Leonard Nyangao. Zipo changamoto kwa muda mfupi ambao mimi nimekaimu huu kamanda, leo ni siku ya 5. Nimeona changamoto kubwa, hasa hasa changamoto mbili kwa wanahabari. Wanahabari wengi mnasalimiana kwa kushikana mikono na kwenye simu, lakini hampendani. Hampendani hasa kwa kupeana taarifa. Mnanyimana taarifa. Mimi nilitegemea mwanahabari ukipata taarifa, wewe ni mwandishi wa Nipashe, umpe na mwandishi mwenzako na mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu vyombo vya habari vinatofautiana. Hata wateja wa hayo magazeti na TV wanatofautiana. Ni vizuri mkapata habari mkapeana, umpe mwenzako, umpe mwenzako, umpe mwenzako, ili habari hiyo iweze kuenea kwenye TV zote, kwenye magazeti yote, ili walaji ambao ni wanajamii waweze kupata habari kupitia vyombo vyote au vyombo mbalimbali. Kwa mimi ni wasihi waandishi, ukipata habari, yani mpendane, tukipata habari hata kama hajui mwenzako, mpe na voice au ni mwiko, haitakiwi kufanya hivyo. Sasa hilo ndio tatizo nimeligundua mimi kwa hizi siku 5 ambazo nimekaimu. Tatizo lingine, changamoto nyingine ninayoiona, waandishi wengi wa habari hawafiki kwenye maeneo ya matukio. Ukitaka kupata habari nzuri, uweze kuichakata vizuri, uifuatilie vizuri, unatakiwa ujue facts zote. Fika eneo la nini? La tukio.
Baadhi ya waandishi wa habari hawajui sehemu sahihi ya kupata taarifa kutoka jeshi la polisi, hawajui sehemu sahihi ya kupata taarifa za jeshi la polisi. Katika ngazi ya mkoa, taarifa zozote kuhusu jeshi la polisi ambazo zinahusiana na uhalifu au jambo lolote ambalo limetokea linatolewa na kamanda wa polisi wa mkoa. Kama kamanda wa polisi mkoa hayupo, basi kaimu kamanda ambaye kwa wakati huo yupo ndio atatoa taarifa. Kwa hiyo baadhi yenu hamuelewi, imekuwa kila wewe ukishamwona afisa yoyote kwamba yupo aidha ni mkuu wa kituo, aidha ni mkuu wa idara fulani, basi unataka kupata taarifa kutoka kwake, jambo ambalo sio sahihi. Taarifa katika taratibu za kipolisi.
Nilichokigundua ni moja tu, changamoto zote ambazo zinajitokeza katika jamii zetu, lakini pia katika utendaji kazi baina ya waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi ni ukosefu wa elimu katika jamii zetu. Tunapozungumzia jamii, maana yake tunazungumzia raia wale wa kawaida wenye taaluma zao na kadhalika. Ingekuwa elimu inatolewa watu wakapata uelewa, basi hizo changamoto zitakuwa zinapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia limezungumziwa suala la ulinzi na usalama kwa wanahabari ili uimarike, ni kipi kizingatiwe? Kikubwa tuheshimiane, kila mmoja afahamu majukumu yake, kila mmoja pia afahamu mipaka yake. Ni wazi kabisa waandishi wa habari wamesoma na wanafahamu mipaka yao, lakini pia wamefundishwa zile ethics za uandishi wa habari. Lakini pia jeshi la polisi pamoja na jamii nzima kwa ujumla waondoe ile hofu kwamba akimwona mwandishi wa habari basi kashamwona adui yake. Ingawa sijawahi kukutana na kashikashi kama hizo katika kazi tangu nilipoanza na miaka 8 tayari kwenye tasnia hii, lakini ukijaribu kuwasikiliza wenzetu vitu kama hivyo, ukimwona mwandishi wa habari kafika, basi mwache afanye kazi yake, lakini endapo utaona kwamba hatozingatia ile miiko ya kihabari, kwa maana ya kwamba ya kubalance ile story, basi sasa ndio unaweza ukafanyeje, ukamchukulia hatua ya kwamba kumuuliza au kumuita kumhoji na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ili basi kazi zetu ziweze kwenda pamoja, tunahitaji ushirikiano wa hali ya juu baina ya jeshi la polisi pamoja na waandishi wa habari, kila mmoja afahamu. Nafikiri pia.
Habari uimarike, jambo la kwanza kabisa ambalo linapaswa kufanyika ni kushirikiana. Lakini ili kuwe na ushirikiano ni lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi. Na ili kuwe na mahusiano mazuri lazima tuaminiane. Na ili tuaminiane ni lazima kila mmoja atambue kwamba mwenzake ana nafasi gani katika kile ambacho kinafanyika. Mara nyingi ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari inakuwa ni changamoto kutokana na hali ya kutoaminiana. Jeshi la polisi linakuwa na mtazamo kwamba mwandishi wa habari anapokuwa kwenye eneo la tukio ambapo pia jeshi la polisi lipo, linaamini kwamba mwandishi wa habari anachofanya ni Kuliangalia linafanya nini, kulimulika lenyewe, kuangalia makosa ya jeshi la polisi, kumbe sio sawa sawa. Mwandishi wa habari anakuwepo pale kwa ajili ya kutoa taarifa katika lile tukio, na taarifa zile huenda wakati mwingine zikawa na msaada mkubwa kwa jeshi la polisi katika utekelezaji wa majukumu yake, katika uwajibikaji wake.
Kwa majina anaitwa Frank Mshana, ni mwandishi wa habari kutoka kituo cha utangazaji cha ITV na Radio 1. Kwa kweli mdahalo huu wa leo una mafanikio makubwa sana, hasa kwetu sisi waandishi wa habari na jeshi la polisi, kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinakwamisha sisi kama waandishi wa habari kutekeleza majukumu yetu. La kwanza ni kupata taarifa nje na wakati, kwa sababu sisi taarifa tunazokusanya na kuipeleka kwa jamii zina muda maalum. Unapopata taarifa kutoka kwa source, unapotakiwa kubalance kutoka kwa polisi, unakuta muda unaenda mwingi, lakini kwa mdahalo huu wa leo tumezungumza na kuyaweka sawa. Kingine ni kupata taarifa sahihi kulingana na matukio yanayotokea mara kwa mara katika mkoa wetu huu. Tunajua mkoa wetu bado una changamoto nyingi, mauaji ya vikongwe, unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia ajali nyingi. Kwa hiyo yale tuliyozungumza katika mdahalo huu tumeona kwamba utatusaidia vizuri, kwa sababu tayari tumesha lieleza jeshi la polisi changamoto zetu na wao wametueleza changamoto zao, nini kifanyike, tumekubaliana. Kwa hiyo ninahisi baada ya hapa mambo yatakuwa mazuri na tutafanya kazi yetu bila vikwazo vyovyote.
Tuko hapa kwa ajili, wakati mwingine sio kwamba tunajitetea sana waandishi wa habari, lakini tunajaribu pia kuwatafutia na wenzetu jeshi la polisi namna nzuri ya kuonekana vizuri kwenye jamii. Kazi yenu kubwa mnayoifanya ni kulinda jamii pamoja na mali zao, si ndio? Lakini pia na usalama wao, yani wajisikie wako salama kwenye maeneo wanayoishi chini ya jeshi la polisi, kwa sababu ndio eneo kubwa ambalo wanalitegemea kulikimbilia. Kuna hili jambo limezungumziwa, kutoa taarifa. Waandishi wa habari wengi wamelalamika kwamba kuna matukio yanakuwa yanafichwa, na kuna moja ya pointi hapa, wakati tunapewa changamoto za waandishi wa habari kama sikosei, kuna vitu ambavyo tunakuwa tunavikiuka kwa jeshi la polisi. Kwa mfano, kuna moja ikazungumziwa hapa, kutoa taarifa bila kujiridhisha au kufika kubalance story, kwamba vitu kama hivyo vimekuwa vikitokea. Kwa mfano, mimi naenda sehemu ya tukio, baadaye story inaonekana tu moja kwa moja iko hewani, lakini hiyo story kwa mujibu wa story hiyo ili ikamilike lazima nipitie kwa jeshi la polisi. Ndio vitu kama hivyo ambavyo wamejaribu kuvizungumza wenzangu, kwamba unakuta wakati mwingine hupati ushirikiano au unaambiwa story ndio kwanza naisikia. Kweli vitu kama hivyo tumekuwa tukikutana navyo. Sasa hii inasababisha waandishi wengi wa habari, tumekuwa tukifanya, kwa mfano juzi tumemaliza mradi wa WFT, ukiwauliza wanajamii kwamba ni namna gani wanaweza kumaliza shida zao, wengine wanasema ukienda polisi wakati mwingine kesi ndio inaishia huko huko. Sawa, kuna vitu kweli wakati mwingine jamii inakuwa haielewi, kuna masuala ya kisheria na nini, lakini wakati mwingine ni kwa sababu pia kama hizi kuna vitu vinakuwa vinaenda chini kwa chini, lakini tunapojaribu kushirikiana tubalance stori zetu ziende kwa wakati, pia jamii inaongeza ile trust kwa jeshi la polisi.
Asante sana. Leo tumekuwa na mdahalo kati ya jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga pamoja na waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga. Kikao kilikuwa mdahalo huu ulikuwa na malengo mahususi mbalimbali, lakini kubwa ilikuwa ni katika kuendeleza ushirikiano kati ya waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga pamoja na jeshi hili la polisi la mkoa wa Shinyanga. Kama unavyojua maisha yetu ya kila siku ya kazi yetu ya waandishi wa habari, jeshi la polisi ni miongoni mwa watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa kumekuwa na changamoto za hapa na pale, hata mafanikio pia na yenyewe tumeyajadili, lakini kubwa changamoto mbalimbali tumezijadili kuhusiana na utekelezaji mzuri wa kazi yetu ya kila siku, kwa sababu tumekuwa tukikutana na baadhi ya madhira tunapoenda kuripoti habari zetu ambazo kwa namna moja au nyingine tunakuta jeshi la polisi kule wanahusika katika mtazamo mmoja au mwingine. Kwa hiyo tumejadili masuala kadhaa ambapo pia tumefanikiwa kuunda kamati itakayohusisha watu 8, wanne kutoka waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga pamoja na wanne Kutoka jeshi la polisi la mkoa wa Shinyanga. Lengo ni kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunatoka na mkakati maalum ambao utasaidia sisi waandishi wa habari na jeshi la polisi tufanye kazi bila kusigana, bila kuwa na changamoto za hapa na pale ambazo zimekuwa zikitokea. Baadhi ya waandishi wamekuwa wakilalamika wakienda kwenye jeshi la polisi kufuata taarifa, hawapati huduma vizuri, wanatishiwa, labda wengine hawapewi taarifa kwa wakati, na wenyewe jeshi la polisi wamekuwa wakilalamika kwamba baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa hawafuati ile miongozo au sheria za nchi zinazowawezesha kupata habari. Kwa hayo ni mambo machache ambayo tumeyajadili, ambayo mwisho wa siku tutakuja na huo mkakati ambao utahusisha hiyo kamati ambayo itatusaidia sisi waandishi wa habari na jeshi la polisi kufanya kazi yetu vizuri zaidi.